Jezi za Simba, Jayrutty akimkabidhi gari kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Innocent Loemba akichukua gari yake mbichi kabisa aina ya Crown. Hiyo hapo bwana akitumbukia akiwa yeye pamoja na mwanasheria wa Simba Sports Club Loemba huyo akitest kwanza hapo, kama unavyomuona akiingia kwenye chuma, akikabidhiwa gari hilo na zabuni wa Simba Sports Club Jayrutty. Tunataka kufahamu je, hii gari ambayo anakabidhiwa ni ipo kwenye makubaliano ya kimkataba ama tu tajiri Jayrutty mwenyewe amejisikia baada ya kiwango bora labda cha kuperform tangu amekuja kwenye dirisha dogo ndani ya Simba Sports Club. Innocent Jospin Loemba,
Mitaa ya Dar es Salaam,
chuma hiyo Crown. Crown hii itamsaidia kupita sehemu mbalimbali. Rafiki yangu Aliaji Mputa anasema itamsaidia kupita pita kwenye mitaa viunga vya Sinza, Magomeni, kwenda Tabata, Chuma ipo hiyo.
kusafiri Sinza, kwenda Tabata, usafiri upo. Usafiri upo, hana shida. Sasa Ino Jospin Loemba mitaa ya Dar es Salaam,
Bodaboda ameziaga sasa.
Tena bodaboda sasa hivi amejua usafiri nao,
Lazima utampa na mtu
yeye atachagua mwenyewe kwa sababu gari ipo, usafiri upo, wachezaji pia wenyeji wapo.
Na hii kwenda kwenye media day Bunju kule, tutaifanya sample, tutapanda sisi wachache kwa ajili ya
Kwenda kwenye media day tuipime upepo, lazima.
Asalamu.
Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba, pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina hii ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa, tumeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Ino Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambaye tumemleta sisi, tumemsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Haya ni mambo ambayo waga tunaahidi na sisi Jayrutty waga tunayatekeleza, na ifahamike kwamba sio tu kwa Ino Loemba na hata kwa baadhi ya wachezaji wengine wa Simba tutawakabidhi magari. Leo mmeshuhudia tumemkabidhi Loemba, nadhani next week au end of this week au even weekend hapo tutakabidhi tena gari nyingine tatu kwa wachezaji wengine wa Simba watatu. Tutakuja hapa. Na zitakuwa gari mpya, gari za kisasa, gari zenye thamani ambazo zitaongeza thamani yao pia kama wachezaji. Tunataka wachezaji wawe comfortable, waweze kufocus kwenye kucheza, kutuletea matokeo sisi wana Simba. Yes.
Kunakuwa kuna sababu nyuma ya utoaji wa haya magari au ni zawadi tu mkiamua mnampa mchezaji?
Hapana, huu ni tupo katika series ya mambo ambayo tuko kwenye mkataba wa Jayrutty na Simba Sports Club. Yeah.
Kiwango cha mechi ya dabi pia kinasababisha Loemba leo kupewa gari.
Hapana, hatuja focus kwenye mechi ya dabi tu. Loemba ni mchezaji mzuri na iwe mechi ya dabi ziwe mechi nyingine, mechi zote zina carry uzito wa point 3. Kwa hiyo hii ni motisha kwa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Na umesema huu ni usajili wako, unaridhika na performance yake anavyofanya uwanjani?
So far Loemba anafanya vizuri, sio tu kwa sisi Jayrutty na kwa kila mwana Simba anaona hilo.
Unajisikiaje kuleta mchezaji na akafanya vizuri mapema kabisa?
Kiukweli tunajisikia faraja.
Ningependa kufahamu pia ni vigezo vipi ambavyo vitakuwa vinatumika kuangalia zawadi hii ya gari inaenda kwa mchezaji gani?
No, hapana, nimesema hii si zawadi ya gari. Huu ni utaratibu ambao tunatoa comfortability kwa wachezaji wetu. Swala la gari ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa wachezaji si swala ambalo ni swala la tunasema la umuhimu, necessity.
Baada ya mechi mchezaji anahitaji kufanya mambo yake ya kawaida, anahitaji kwenda shopping, anahitaji kuzunguka huku na kule. Kwa hiyo ni vyema mchezaji akawa na usafiri wake ambayo inatengeneza privacy kwake pia.
Manake kwenye hili kama lengo ni kuwasaidia wachezaji, manake mtafanya kwa wachezaji wote wa Simba.
Tutafanya kwa wachezaji kadri mkataba wetu unavyoruhusu, kwa sababu tuko na mkataba wa Simba kama nilivyosema, next week tutatoa tena kwa wachezaji wengine watatu, nadhani wale wengine wa kigeni, si ndio? Kina Libasse Gueye, Anisa Ora pamoja na goalkeeper tutakuja kwa then tutakuja tena tutawapa wengine.
Lakini mkataba haujaidhinisha kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna jukumu la kuwapa zawadi ya gari.
Mkataba unasema, ila siwezi kuzungumza.
Lakini pia swali jingine, pindi mchezaji anapokuwa anaondoka, gari itakuwa ni sehemu ya klabu au itakuwa ni mali ya mchezaji?
Yes. Gari ananunua Jayrutty, tukisha kabidhi inakuwa mali ya Simba.
Mali ya Simba
Mali ya Simba, kwa maana mchezaji anapoondoka anaacha gari.
Sasa nadhani hapo hizo ni internal contract. Yeah.
Baada sasa ya kutoa magari haya kwa wachezaji ambayo yanapandisha thamani yao, thamani ya club kama ulivyosema, tutarajie lini kuona basi la club likija?
Yes. Swali zuri. Nadhani hili limekuwa ni swali limeulizwa sana. Kama unanifuatilia na unafuatilia page yangu, juzi niliposti, si ndio? Niliweka gari aina ya Irizar, tumeshalinunua na lipo majini, kwa sababu niliweka hadi document za usafirishaji, bill of lading. Sasa vitu vikiwa majini, si unajua siwezi kuvisemea, ila linakuja.
Kwa makadirio kama lini linatua?
Next month, next week.
Haiwezi kazi, mtaliona soon, very soon. Naogopa kusema yake mna capture sana, ila
Lakini
Au baada ya Pasaka litakuwa mjini?
cha kuhakikishia kwamba gari lipo na tayari liko majini na linakuja na document nilisha bill of lading.
Litakula Pasaka Dar es Salaam.
Of course itakuwa.
Baada ya kutua.
Salama.
Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba, pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina hii ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa, tumeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Ino Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambaye tumemleta sisi, tumemsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza.